Ambaye ni kusema hii kanisa leo, hata kama umetuhubiria, ilikuwa na amani mingi sana. Too much peace in this church. So peaceful. Yaani neno la Mwenyezi Mungu limetuingia vizuri sana. Thank you very much. Yule mwerevu atatoka hapa na kitu, si ndio? Ya, lazima sisi wote tutoke hapa na kitu, kwa sababu hii nchi ni yetu. Tumeambiwa nchi ya Kenya ni yetu. Sisi wote tuko kwa boti moja, na tukiwa kwa hiyo boti, so long as Yesu ako ndani, tutatoboa. Hii maneno ya goonism katika nchi ya Kenya ni mbaya sana. Saa hii nimekuwa nikikuja, nimeona watu wanaweka mawe kwa barabara na wamebeba mapanga na shoka. This is a brother fighting a brother, a sister fighting a sister. I am asking the president, take charge. The security agents should take charge. Hii maneno yote inaendelea Kenya iishe. Ni wewe uko saa hii, na wewe ulisema Kenya itamwaga damu tena. Kwa nini uache Kenya ifike mpaka hapo? The security agents of this country, I can take you as civil servants. Leaders come and go, but you'll be left working for this country. Take charge of this country and give peace to anyone, everyone who goes out there to campaign. Sisi tumesema mkija Machakos, sisi hatuna shida. Our His Excellency is a peaceful person. Mtakuja muombe kura zenu na muende. Sisi hatutawafungia, lakini na nyinyi tusisikie mahali mumeshika His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Machakos, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo, mimi nimesema ile panga, ile shoka nitawapatia watoto wa Machakos ni skills. Nitawapatia driver's license, nitawapatia wakuwe plumbers, nitawapatia wakuwe mechanics, nitawapatia ile kitu inaweza kuwasaidia katika maisha yao. Na nimeongea na watu wangu wa Machakos, nimewaambia sisi ni wa amani, tunataka amani. Kwani mtu akikuja aongee, si aongee tu, si ndio? Akuje aongee na atoke na aende. Siku ile tutapiga kura, tunajua mahali sisi tunaweka kwa kura na tunawekea His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, who is going, and I know he's going to be the next president of the Republic of Kenya. He will be, by the grace of God, the next president of the Republic of Kenya. Kwa hivyo tulete amani Kenya. Kingine, Bishop, umeongea, and I'll just touch that a bit. Umeongea maneno ya Machakos, unasikia Machakos, Machakos kwa news kila wakati. Machakos ile shida iko ni assembly ilikaa sana bila kupitisha budget ya watu wa Machakos. Na bila budget mimi siwezi kupatiana dawa, siwezi kupatiana vitu mingi for services. Wameenda wakapitisha 50%. 50% ya budget hiyo ni mishahara tu na allowances. I will not be able to give other services to the people of Machakos. And the biggest complaints I've had, and I'm in church, is that they don't want Machakos Youth Service, they don't want maziwa ya watoto kwa shule. Mumesikia hizo complaints zote zile watu wanasema huko nje, lakini mimi kama governor nilipatiana pesa na nikasema Machakos ni kubwa kushinda Wavinya na kushinda wao. Mimi nitawaita tukae chini tusemezane. Nilipatiana pesa last, it was on Monday. Yeah? Hii Monday iliyopita, hii Monday nilipatiana pesa na nikasema nitawaita tukae chini, because without the full budget we will not be able to give the services that our people need. Yeah? So hiyo, my lordship, ndio there ukathea kwani vembwa vechao na winene vya Ngai na Masakũ yĩkata Masakũ yendea nundu ithionthe ti mava ithionthe ti va sisi wote ni wa hapa Machakos na teiwe ni kindu cha maana muno kuia andu maitu mbee teiya andu maitu mbee tende andu maitu kembwe ve mundu kwigua Wavinya ve mbesa utumite naye no uthi kwa EACC nengitio uguo no uthi kwa CID no wita the relevant authorities makoko CCI nikiu unene budget ya Masakũ last year We even got qualified opinion. Kwou auditing itu kwou ngewa isu mbingi andu menasio county on that ya thoku, Your Excellency. There are just a few that are bad, not all of them. Na assembly nilikeilwe ni UDA. The ones that are allied to the opposition, to UDA, nimo maetie kau mwingi Masaku. Na moka mabetanga ona chairman wa budget anaye wa Wiper mana mubetanga manekia wo kwa ubyo watongo imekwenda ivila na meokwata Masaku hostage naitwa andu ma Masaku tiyiti kila kiu na metethewa ono angi me katikati witu, lakini pe kindu Bishop wasya Yesu enthini wa boat enthini wa chao wangalawa vai kindu kitekata kitatonyeka na asia kivila kiti chakwa ki mwene kwou mwene nda take charge na imboni ondu kwenda nike ata nithi kwou ni mubea mbaitu Ngai amwathime. Thank you very much. God bless you. Nienda yukosa mwanyo na mwe wa mwikaungame ni munene nundu ti chumwa Ngai niwe chao niwe munene ni mwatabwa ni chairman witu Jamlik nyena twikie MP ni mwitu ni munini muno, lakini it was baptism by fire. Kaula nuonie 207 208 nye ndikendo wona ingi mwandikendo wona ingi naendie Naivasha nae nasa kuo uta MP wa Kathiani naendie Naivasha nethia mundu nyumba andu mavivitwe mainyunga ta nyama cia uvivya na kulia kumbe na mundu avivya anyunga ta nyama cia ikata cia uvivya ula waetie muuo ni His Excellency Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Your Excellency, you're a peaceful person. We will continue praying for you. And we know by the grace of God, you'll be the president. Ate yanziela Bishop wasia ya muuo. Ni mumbelewa. Sisi wote tuko nyuma yake. Tufuate hiyo njia ya amani. Na mahali kwa amani Mwenyezi Mungu atakuwa. Kuwa mtu wa amani. Usifungie mtu, wakuje hata huku kwako, waongee, watoke, waende. Sisi hatutawapiga, sisi hatutawafanya kitu. Kwa hivyo, Your Excellency, God is with you. God is with you. Be focused. Hapa sasa Ndegwa amesema tunataka wakili. We want a lawyer. Tumepata hao wote. Nimeambiwa political scientist, zoologist, yule mwingine economist. Na kwanza ulifanya na economist. Sasa ukichukua ile Kibaki mulitengeneza na yeye na yako, maisha itaenda mzuri. Ningependa kuchukua hii nafasi sasa nimkaribishe His Excellency, the sixth President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.